Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 30 Mei mwezi huo huo, mtoto anaitwa Asimwe Novas. Mtoto huyu alipotea, aliibwa na watu wasiojulikana, ambapo walivamia nyumbani kwa mama yake na kumchukua na kwenda sehemu pasipojulikana, na serikali imefanya kazi kubwa sana ya kumtafuta, lakini mtoto huyu amepatikana mnamo tarehe 17 ambayo ni jana. Mtoto huyu amekutwa amekatwa viungo, hana baadhi ya viungo. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ninavyozungumza watu wenye ualbino hawana amani, hawana raha, wanaamini kwamba karibia na uchaguzi maisha yao yanakuwa hatarini. Na sisi ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaenda kwenye uchaguzi. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maumivu walionayo watu wenye ualbino, kwa maumivu ya wazazi ambao watoto hawa waliojeruhiwa, mtoto wa miaka 2 ameondolewa viungo vyake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako liahirishe shughuli zake, tujadili namna gani nzuri ya kuwalinda watu wenye ualbino pamoja na watoto wetu. Lakini pia tuweze kuitaka serikali kuleta sheria kali ambazo zitaweza kuondoa au kuonyesha mfano kwa wengine kuto kufanya vitendo hivi. Naomba sana kiti chako kikubali na kiliridhie, lakini naomba kutoa hoja, wenzangu wanisaidie kujadili jambo hili.
Na kwanza Mheshimiwa, pole na matatizo yote, tunasikitika jambo hili kwa na swala kanuni ya 54 na masharti yake. Naelekeza onane na waziri wa mambo ya ndani ili umweleze vizuri na kupe taarifa vizuri.